Huyo kijana pengine amechukua hatua hiyo, pengine hawezi kusema, pengine labda alikuwa mzima au alikuwa mlevi, maana ukilewa akili inaondoka, na hususan kama yeye ni mwanajeshi, haiwezekani kuchukua pambano mpaka kuhujumiana na mwananchi, eh? Wakati sisi tunasema wao ndio tumewako kwa ajili yetu, ni vyema wao ilikuwa kuchukua subira zaidi, kustahimili mpaka kufikiria muda ndio kubaliana. Sasa kama kafanya hayo kwa kutokujielewa.
Habari ndugu wa Tanzania, habari wapenzi na watazamaji wa KHD Online Television. Hizi hapa ni ripoti za moja kwa moja za KHD Online Television kutokea hapa mkoa wa Kusini katika wilaya ya Kati, maeneo ya Ubago. Na leo tumefunga safari kuja katika shamba la ndugu Hamed Mohamed Salim maarufu kama Hamdun, ambaye yeye ameingia katika migogoro ya aina yake kati ya yeye ni mwananchi na jeshi la wananchi wa Tanzania. Hapa ndugu Mohamed ametueleza mengi, lakini hapa tutaweza kushuhudia maeneo mbalimbali anayoyamiliki kihalali, lakini ambayo yamekwisha kuingia migogoro na kuna barua zinasema zinamtaka yeye kuwa asiweze kukanyaga na wala kuendelea na shughuli yoyote katika maeneo haya. Lakini pia ndugu Hamed ametueleza kuwa siku ya juzi ameweza kuvamiwa na watu inaosadikika ni majeshi na kuweza kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kichwani kwa kumpiga kisu, lakini na kumtafuna sikio, na kuomba uweze kusikiliza kisa hichi mwanzo hadi mwisho, lakini pia akitueleza juu ya uhalali wa mashamba haya anayomiliki na dokumenti zote alizokuwa nazo. Naam, nikupeleke moja kwa moja kuweza kumsikiliza ndugu Hamdun.
Mimi naitwa Hamed Mohamed Salu maarufu Hamduni, mkazi wa Ubago. Nimezaliwa Ubago 1966 na mpaka leo naishi Ubago. Na shughuli zangu sana nimejikita kwenye kilimo, upandaji wa miti, kilimo cha mazao, mboga mboga, yote nashughulika nayo. Na namiliki mashamba muda mrefu, karibu kwenye mwaka 80 mpaka hadi leo, yani nayo na mengine tayari imepata hati miliki yote mashamba. Lakini kuanzia 2017 nikapata mtihani kwamba wanajeshi wanadai mashamba yao, wakaingia kwenye shamba langu moja wakaikata miti 14,500. Ikawa shwari kufika hii 2021 ndo ikawa balaa zaidi. Yani umenikatia miti karibu 26,500, minazi 64 umeniharibia, yani mamungunye, maboga karibu heka 3-3 umeng'oa, pilipili mwendo wa kasi nusu heka umeng'oa. Na hivi kufika tarehe hii tarehe kumi na ngapi? Yani tarehe 13 walinizingisha njiani gari na kuja zangu kondeni, na ninapoishi na konde haiko mbali sana. Nikaona gari imesimama katikati ya njia, nilihisi kama imeharibika, kusimama ili niwape msaada tuiondoshe na mimi nipite. Kumbe kuna askari wanajeshi wamevaa private wawili, na hawa nawajua pa kutosha, na mara nyingi ndo katika hujuma hizo wao ndo wanoshiriki. Kwa hivyo kuniona pale wakajitokeza na kunivamia, wakanipiga kisu cha kichwa na shikio wakanitafuna. Baada hivyo walikimbia na gari ikaondoka pale. Na siku ya yani Alhamisi nyuma yake waliniharibia minazi 14 ya madafu ile walikatakata na kuondoka nayo. Na kufika siku ya Jumanne, Jumatatu ndo umenipiga visu. Jumanne umekuja umeniharibia michenza 100 umeiharibu na kuiteketeza, hata sijui wapi umeondoka nayo yote, yani wanapoteza ushahidi. Kwa hivyo hali kama hiyo, mashamba na miliki kihalali na sijawahi kupata mizozo aina yote isipokuwa hivi miaka karibuni. Kwa hivyo tunaomba serikali hili swala liingilie kati, kama uhalali ni upo na kama yanahitajika maeneo yangu au wanahitaji wao, basi ifuate njia za kisheria tu, lakini sio kama kuanza kuhujumiana kama hivi leo washaanza kunitia ulemavu, hata shikio umelitoa kipande, ulemavu tayari, na walikusudia waniue, lakini bado zangu zipo na sijui hapo mbele watafanya nini. Na tarehe 20 juzi umeniletea barua kali sana, wakaniambia ni marufuku kukanyaga maeneo yote unayomiliki. Haya ni maeneo yetu na huruhusiki kufanya shughuli zozote. Sasa mimi ndio uti wangu wa mgongo na wafanyakazi karibu 20 wote wanapata mahitaji umomo, na mimi mahitaji yangu yote ya kimaendeleo yote, na watoto 9 na wote wanasoma na ngazi za juu, na zote pesa natoa umomo katika biashara zangu za kilimo.
Kwa hivyo leo nashangaa kupata mitihani aina hii. Kwa hivyo naomba serikali ingie kati ili swala kama linatakiwa ili shamba basi likuchukuliwe utaratibu wa kisheria. Mimi sina pingamizi, siwezi kushindana na serikali. Sasa serikali ndo mpango mzima, lakini sio kama wanatoka watu wawili watatu wanaanza kutuhujumu. Hii ni hatari. Kwa hivyo naomba serikali ifuatilie swala hili, tupate mwafaka wa kudumu na tuzidi kuheshimiana, kwa sababu mimi jeshi tangu nimezaliwa hapa mpaka leo sijakwaruzana hata pointi moja. Nashangaa leo inafikia hatua hii.
Katika watu ambao wanahujumiwa ni hapa katika maeneo haya ya Ubago, upo wewe peke yako ambaye unamiliki mashamba au wapo na watu wengine?
La msingi kwanza niliko mimi na niliko karibu kuna mashamba 20 mpaka 30. Lakini unajua wakati wengine ukifanya vizuri au shamba langu liko sehemu nzuri linaweza likahitajika kwa mambo yote, ndo naona hujuma zimeanza kwa upande wangu mimi kuliko hata hizo sehemu nyingine zote, kwa sababu wanapita kote huko, lakini wanasema sisi na Hamduni. Sasa sijui kwamba ndo anatakiwa kwa nguvu au wanimalize ndo atayapata au vipi, sijui malengo yao ni nini.
Na kingine umesema kambi ilipo kuna mashamba zaidi ya 30 lakini hayo hayaonekani. Je, unahisi labda kuna mtu ambaye anafanya hujuma hizi au moja kwa moja unasema kuwa ni jeshi la wananchi?
Inawezekana pana mkono wa mtu, kwa sababu haiwezekani kama ni jeshi haiwezekani kuruka maeneo mengine kuja kwangu mimi. Na hapa inavyoonyesha labda kuna mtu anataka kutumia ubabe wake au nguvu ili mimi niakimbie mashamba ili achukue kirahisi. Na hisi hivyo kwa sababu haiwezekani kwamba tangu kambini mpaka huku mashamba 20 30 haijahujumiwa hata mmoja, linakuja kuhujumiwa langu mimi tu. Sasa hii ni kitu cha kushangaza sana.
Kwenye haya mashamba yako kunaonekana kuna shughuli za ufugaji, lakini pia kuna watu ambao wanaishi. Labda shughuli hizi zilianza kwenye miaka gani hasa?
Hizi shughuli mimi nimeanza tangu mwaka 80 nakumbuka mpaka hadi leo, na wafanyakazi tangu nimeanza mmoja wawili mpaka sasa hivi wako karibu 20, na kwa sababu kila siku zikenda na kilimo kinakuwa zaidi. Kwa hivyo tunapata mahitaji yangu na wao wanakimu mahitaji yao pia wanayopata, ili tunaenda vizuri na kilimo kinaendelea.
Na pale ulipozungumzia swala la kuweza kutokewa na watu wanaosadikika na ambao umesema unawafahamu kama ni wanajeshi, labda ulihisi nini kabla ya kutokezea tukio hilo? Labda siku ya nyuma ulishawahi kuona watu hao kawa wanakuvizia au ilikuwaje?
Tatizo kubwa, unajua, tatizo kubwa wao wanasema wako, yani washanifanyia matukio mingi na wao wanasema wako juu ya sheria, kwa hivyo hawashtakiwi. Na nimeamini hilo mimi kwa sababu kesi zote naenda kuripoti polisi, hujuma nzito nzito, unaona, lakini hatujapata mwafaka hata mmoja kusema hawa bwana wapandishwe mahakamani au tumepata mwafaka wowote kuanzia leo itakuwa hapa tena huwezi kuhujumiwa au vipi, hakuna. Sasa mimi nahisi ndo wanatumia wao kwamba wako juu ya sheria, hawezi kuchukuliwa hatua aina yoyote, kwa hivyo wanaanza kuingia na mwilini sasa.
Na ni mara ngapi ulishawahi kwenda polisi hizo kesi ambazo zinakufikia?
Yani 2017 tumepeleka ripoti hii, 2021 hii ndo ripoti tumepeleka zaidi ya 10, kwa sababu umeenda kunishushia matenki ya maji na sola saa 6 za usiku, umeenda umeharibu, umekata kata, umeniharibia, na kama vitu nilivyoeleza hapo nyuma, vitu vyote wanaviharibu, wanafunga njia, wakati wengine wanaharibu, na ripoti zote ziko polisi, lakini hakuna hata kesi moja tusema basi hii ipande mahakamani au hii imekuja na wakubwa tukapata solution kwamba hii mambo haiendi tena mbele. Hakuna. Kwa hivyo sasa hivi tupo tupo tu, hatujapata msaada wa aina yoyote, angalau nini, angalau na sisi tukajisikia kidogo tuna hali nzuri ya kiulinzi na kisheria. Hatuna.
Na unaiomba vipi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na baraza lake lote ambalo linahusika na masuala haya ya migogoro ya ardhi?
Mimi namuomba Mheshimiwa Rais hili swala na yeye naona kama analifahamu. Kwa hivyo nahisi unapotokea ugomvi pande mbili, na shaka mmoja anaweza kusema pangu na yule mwingine pake, lakini ikiingilia sheria kati itajulikana nani ndo mmiliki na nani anastahiki. Kwa hivyo tofauti na kuamua juu ya meza, yani kwamba haya maeneo yote ya mtu fulani, sasa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwezi kujua yule mtu fulani nyingine yeye ndo anopora na mwenye haki akakosa haki yake. Sasa hili ni mbaya, ndo inafika mpaka sasa hivi kuhujumiwa. Hii lazima Mheshimiwa Rais aliangalie sana. Inapotoka mgogoro wowote lazima pande zote mbili zipate kuhojiwa na ajulikane nani mhusika, nani mwenye haki na nani, kwa sababu haiwezekani kitu kama mimi niko tangu 80 hapa leo niambiwe siakanyage mashamba. Sasa mimi nitakuwa na hali gani ya kimaisha? Na watoto 9, mbali wazee, ndugu, hali ngumu ya kimaisha, tunabururana humo humo. Sasa itakuwa ngumu.
Kwa hivyo naomba hili swala lichukulie uzito, unapotokea mgogoro kama huu afike au alete tume yake ijue haya, huyu anasema chake hatueleze. Unaona? Lakini mtu anakuambia chake na anaambiwa yeye anasema chake, hana kitu chochote, kwa sababu tangu kambi mimi nimezaliwa hakuna kambi Ubago. Na mpaka leo mimi niko Ubago sijasikia zaidi ya Mheshimiwa Mwanzo Karume kuleta kambi, hakuna nyongeza ya kiongozi wa aina yoyote, na viongozi wengi hapa wametawala. Lakini hakuna kiongozi alokuja akasema bwana wananchi tunakuja tunataka kuongeza eneo la kambi kidogo kwa sababu haliwatoshi. Hakuna. Kwa hivyo leo inakuwaje sisi watu wa Ubago tunaambiwa tumevamia maeneo ya jeshi na jeshi katukuta. Sasa imekuwa tena yule mwenyeji hana kitu, mgeni ndo mwenye kitu. Na hii yote ndo nasema mambo mengi yanamaliziwa juu ya meza, ukweli halisi hautakiwi. Kama unatakiwa ukweli halisi, sisi hatuna mgogoro wa ardhi hapa Ubago, isipokuwa kitu kama cha kutengeza tengeza au kuna mtu ndo anataka maeneo kwa kutumia ubabe au nguvu, ndo hali ndo kama hiyo. Kwa hivyo tunamwomba Mheshimiwa Rais aliangalie sana hili na tulipatie ufumbuzi mara moja. Sisi hatuna ubavu, hata maeneo kama inataka serikali, inataka taasisi yote, sisi muhimu tupewe haki zetu tu, tukae pembeni. Hakuna chengine cha msingi. Hapa wamekuja hii 21 mwaka 2021 hii wamekuja jeshi na mapipa yao. Wanaweka, wanatia zege, wanaandika JW. Hii ndo mipaka yetu ya jeshi. Sasa wewe unaweka kwenye shamba la mtu pipa, na shamba lina dokumenti zote za serikali, alafu unasema hapa ili eneo letu. Nashangaa sijui nani alowapa. Na kama lao itakuwaje miaka yote yose tupo Ubago hatujasikia kwamba kuna eneo la jeshi zaidi ya kambi. Hakuna.
Ndio hivi tupo katika mashaka hivi ya jeshi, na kutokana na mazingira sasa hivi wametuzuia tusifanye kazi, ndio hivi watu wanapigwa. Unafika sasa hivi wengine wanavugwa, wanapingwa, wanapigwa pingu, hatuna amani yani. Kila siku ndo mashaka hayo, tunapigwa, tunasumbuliwa hivi. Kwa hiyo hatuna, yani kiufupi hatuna amani kweli kusema kweli sasa hivi kikazi.
Kiukweli kitu kinachotusumbua zaidi Ubago, jeshi wanatusumbua katika maeneo yetu, na jeshi wamekuja wamekuta wananchi, lakini ya maeneo wanayafosi, wanakuwa kama ni ya kwao, wakati wao wamewakuta wananchi, wamepewa tu sehemu ndogo ya kambi, lakini imekuwa tena Ubago yote wanasema ya kwao. Mambo wanaoyafanya, wanapiga wananchi, wanapiga raia wasio na hatia. Mapinduzi ya Zanzibar tunaiomba iwe isimamie haki, raia wawe na wapate maeneo yao, haki zao wazipate kwa utulivu na wafanye kazi kwa amani wananchi.
KHD TV ikamtafuta mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa shehia ya Ubago, Pandu Hassan Hassan, kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na analizungumziaje tukio hilo la kupigwa kwa mwananchi wake. Huyu hapa sheha wa shehia ya Ubago anaeleza.
Siku ya tarehe 13 nilipokea taarifa kutoka mwa ndugu alifanywa mhanga wa kupigwa, na baada ya kupata taarifa hiyo na mimi nilikwenda kwenda kushuhudia, na nilikwenda mpaka hospitali kwenda kumuona, na migogoro yote inatokana na changamoto za migogoro ya ardhi baina ya wananchi na majeshi, kwa kutakiwa kwamba maeneo haya ya jeshi ya wananchi. Mimi tu ninachokielewa kwamba tulikubaliana wao wasichukue hatua yoyote mikononi na sisi tusiendelee na mengineyo isipokuwa vilokuwepo mpaka tupewe haki zetu. Lakini tofauti na ilivyo sasa hivi, kila siku zikazidi mpaka imefika hali ya kuwa sasa watu wanaingia na mwilini. Mimi baada ya kupata taarifa hizo nilipeleka ngazi zangu za juu kwamba kumetokea mapigano baina ya ndugu Mohamed Hamdun pamoja na mwanajeshi anaoitwa Suleimani, jina la ubini mbele silielewi. Ninachokifahamu kwamba haya masuala hivi sasa hivi yako ngazi za juu, yanafanywa taratibu ya kupata kumalizika ili kila mmoja kupata haki yake. Mimi wito wangu kwa upande wa wananchi pamoja na majeshi, basi tuwe na subra, tusichukue jazba mikononi ya kuumizana kabla haijatoka maamuzi. Tuko wengi tunaosubiri masuala na tunayo maeneo, kwa hivyo hilo ndio nalolijua mimi. Lakini bado mimi naomba Tuvuteni subra ili kuchunga amani na usalama.
Hemedi Muhammad Salum ni alhaji mtarajiwa ambaye anatarajia kuelekea nchini Saudi Arabia Maka kutekeleza ibada ya hija mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, ambapo anasema mashtaka yake atapeleka kwa Mwenyezi Mungu akiwa katika ibada ya hija. Nadhani umeyasikia mwenyewe matukio aliyofanyiwa mwananchi huyo. Je, nini kifanyike ili kuondosha matukio haya ambapo bado yanaendelea? Pia Hemedi ni mwananchi anayesaidia wenzake juu ya upatikanaji wa huduma muhimu ya maji safi na salama katika shehia ya Ubago. Toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Ubago, mimi ni Ibrahim Capable kutoka KHD Online Television. Nyuma ya kamera ni Mwarabu Madi.